Nataka Mungu awatende mema wakati mna grow. Hii miaka mmefika, inueni mikono zenu juu, kwamba Mungu awakumbuke. Wengine wenu very soon mtapata manyumba zenu. Naomba kwamba rehema za Mungu, mtakuwa mnaishi na watu, mtakuwa mnalea. Wengine kama msichana utaolewa kwa boma mahali. Bwana awape moyo ambayo mtastahimili mambo. Mambo yakija yasiwabebe kwa haraka. Mambo yakija yasiwaondoe katika njia ya Bwana. Mambo yakija yasiwafanye mkawa na kinyongo. Muwe watu ambao mnaachilia mambo kwa urahisi. Kitu kikitokezea, Mungu awape moyo mkubwa wa kusamehe, moyo wa kusahau, moyo wa kuangalia mbele. Maana Bible inasema vijana watakuwa na maono. Kanisa hili linawategemea. Wengine wetu miaka zetu zinaelekea kuyoyoma. Tutarudi kule nyumbani, tutawaacha katika mji huu. Tukiwaacha vile mtapendana na mtakaa katika mji huu, hivyo ndivyo jamii zenu zitakuwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya vijana hawa, Yesu kawalinde, Yesu kawafunike katika jina la Yesu. Ninatangaza uhai, uhai wa maisha, uhai wa kazi, uhai wa afya kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa chochote Bwana kinachoweza kuinuka kinyume ili kuharibu ndoto zao, ili kuharibu maono yao, ili kuharibu destiny zao, ili kuharibu taa zao. Kila roho za giza, kila roho za maneno mabaya, kila roho za madhabahu mabaya, kila damu yoyote Bwana inayotaka kujiinua katika jamii yao, katika jina la Yesu, Bwana ukawapiganie, Bwana ukawatengeneze, Bwana ukawasaidie vijana hawa Yesu wa Kisima Ministry. Baba, naachilia roho ya upendo, roho ya amani ndani mwao Yesu. Hawatahangaika, hawatakuwa watu ambao wataacha njia yako, bali Bwana utawalinda, utawalea Bwana, utawafunika kwa damu yako Yesu. Ni asante, maana we ni mwaminifu. Msiwahi kosa, msiwahi lemewa kazi yenu ya mikono, msiwahi ombaomba, wala maisha yenu hamtang'ang'ana. Nakataa kila udhaifu ndani ya maisha yenu katika jina la Yesu. Nakemea mharibifu anayekuja kuharibu kila mizabibu mizuri ambayo inaonekana kwenu, kuanzia leo isionekane. Baba, aondoe yule muovu mharibifu, yule wa kutaka kuwaponda na kuwaibia. Baba, ni asante, ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Kuanzia leo Mungu akuinue, Mungu akutende mema, Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Penda kanisa lako, penda kila mtu. Bwana akutengeneze upya. Penda kanisa lako, penda maombi, penda. Na ningependa kuona vijana hiyo mkesha. Nataka hiyo maombi tukiomba, msikose kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako mahali ulipo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniweka huru tena, kwa kunifungua.
Asante kwa kuniweka huru tena, kwa kunifungua.
Wewe ni mwaminifu, sitahangaika.
Wewe ni mwaminifu, sitahangaika.
Leo hii kwa damu yako nimeoshwa, nimetakasika, nimefunguliwa.
Leo hii kwa damu yako nimeoshwa, nimetakasika, nimefunguliwa.
Neema yako imejaa kwangu, neema yako inanitosha.
Neema yako imejaa kwangu, neema yako inanitosha.
Baba, tunaposoma neno lako, neno lako ni moto, ni upanga. Tunakushukuru kwa Yesu, naomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kuna jambo moja nilikuwa jana tu ninatafakari, kawa ninaangalia mahali tulitokea huko kanisani tukiwa mpaka tumefika hapa. Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua tangu juzi, na nikawa najiuliza vile unavyozidi kujua Mungu ndio unapata kwamba hujamjua. Yaani vile unavyozidi kugrow katika hali ya mwili Na pia Mungu katika roho wake anaanza kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo jambo limeanza kunisumbua, nikawa najiuliza, hapo nyuma ningekuwa na kusumbukana, niwe na mawazo, niseme kutakuwaje. But nimekuja nikajifunza kwamba Mungu kumbe ndio upelekeza mtu. Biblia inasema na njia za mtu huongozwa na nani? Inaongozwa na nani? Nani anaweza soma hiyo verse? Zaburi ngapi? Daudi akasema Mungu ndiye huamua hatima ya mtu. Saa hii wewe unaweza kutaka kulazimisha kitu fulani, lakini kuna kitu Mungu amekuwekea. Maana pengine ungepewa leo, aidha wengine hatungekuwa na wao ama tungekosa. Na mkataka kujua kwamba kuna watu kwa sababu kuna vitu vilitendekea kwa maisha yao. So mimi nataka Mungu akupatie kitu ambacho hakitakusumbua. Daudi akasema, Baba usininyime ili niombe ombe, wala usinipe mingi ili nikusahau. Hebu tuangalie hii somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, makumbusho. Amen. Hii ni Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake mlango wa 8. Kitabu cha makumbusho. Kitabu cha makumbusho. Na ndio Mungu akasema tukumbuke katika hii kitabu ya makumbusho. Amen. Kumbukeni. Kuna wengine wenu hapa hiyo shida mimi nawaona hapa naenda kuishi. Lakini ambie jirani kumbuka. Haya, nisomee. Deuteronomy chapter number 8 start from verse 7. Saa hii wengine wenu unaona hakuna, sijui kama utanunua gari, unaona gari mpaka unatamani. Tulikuwa hata sisi hapa. So nchi yako wamekwambia hiyo nchi utakayoenda kuna maji si ni shida. Kuna watu hapa kukula chakula ni shida. Kuna watu hapa kuishi ni shida. Lakini Bible inasema Mungu anakupeleka. Kuna nchi anakupeleka. Yamaanisha anakuwazia mema. Yamaanisha kuna kitu Mungu anakufikiria. Mungu na saa hii is preparing you. Sasa vile anakuprepare uende kwa hiyo maisha ya kesho, is warning you again. Anasema hiyo nchi kutakuwa na asali, hiyo nchi kutakuwa na maji. Unajua akisema maji, yani tap, eh? Maji itakuwa tu hapo. Si maji yenye unaenda kutunga laini mahali, utakuwa na maji. Si maji ambayo utaenda kuuliza mtu nisaidie maji. Maji utakuwa naye. Na maji ni nini? Sasa turudi katika kiroho. Maji inamaanisha nini? Maji ni uzima. Tunaposema maji hatumaanishi maji ya tapu ya kukunywa. We are talking about spiritual now things. Ni maji ya uzima. Kuna wengine wenu hamtawahi kuwa na shida miaka za kukuja kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa hamtawahi kumbuka yale mateso ambayo mumepitia. Maana maji inasafisha kila uchafu. Wakati mtu hajaoga kuna vile anakuwa na mwili vile unamsumbua, lakini akijimwagilia maji anapata mwili wake unakuwa na rehema. Sasa Mungu hapa anasema ninakupeleka katika nchi ambayo wewe hautakuwa na shida na maji. Yaani maji sinaosha uchafu. Si ni kweli? Yes. Sasa anasema hiyo nchi nakupeleka uchafu yoyote, yani shida yoyote, njaa, masikini, pesa, nini inaenda kuisha. Si iwe hivyo kwa jina la Yesu. Hiyo nchi Bwana anakupeleka, akupeleke mahali utalandi vizuri. Amen. Wacha Nairobi iwe nchi ambayo ulikuja Na vitu vikubali kwa jina la Yesu. Haleluya. Hii Nairobi ikuwe ndio nchi ambayo maji yako itakuwa safi. Maana mjue hapa kuna maji ya sewage. Maana kuna Nairobi kuna maji ambayo mnasemanga ya chumvi. Nani amewahi kujua maji ya Nairobi iko na chumvi? Yes. Alafu kuna maji ya nini? Ya kanjo. Si tuko nayo? Mnaitanga fresh. Alafu kuna maji inaitwa purified water. Yenye shosha ananunuanga akiweka huko. Shosha, nataka unita, mbona tuko na maji ya kanjo na unaenda kununua hapo unaweka hapo? Kuna tofauti ya hiyo maji. Sasa Mungu anasema anaenda kukuletea maji sasa ya purified. Enye inaosha ya kanjo, inaosha ya sewage, inaosha kila kitu. Sikutendekee kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakunywa wewe. Wewe ndio maji, nitakazie maji yangu.
Ninakunywa wewe ndio maji ya uzima, nitakazie maji yangu.
Bible inasema katika kitabu cha Exodus katika mstari wa mlango wa 7 verse 23 anasema atatakaza maji yako wala hakutakuwa na mtu wa kuavya nini mimba. Sio Exodus, iko katika Deuteronomy kwamba atatakaza maji yako itakuwa safi wala hakutapatikana miongoni mwenu mtu wa kuavya nini mimba. Mimba ni kitu ambacho unaona mnasema mama akipata mtoto anasemaga amepata nini? Si ni baraka? Sasa baraka zako hazitakuwa za kukatikia kwa njia. Kama mtu amesema hata kununulia shamba ni hivyo. Hiyo ndio kuavya mimba. Sasa kama haitatokea tunasema hiyo mimba imefanya nini? Imekuwa imeavywa. Si kuna watu waliagiza kwamba nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, alafu huyo mtu hakufanya. Hiyo mimba iliavya. Kuna mapepo za kuavya baraka za watu. So anasema nitatakaza uzao wa tumbo lako na nitatakaza maji yako na mkate wako. Wakati utakuwa unakula hautawahi kuwa na shida, wala watoto wako. Bwana akubariki na watoto wako. Watoto wako hawawahi kosa chakula. Vile umekuwa mwaminifu kwa Mungu, watoto wako wasiwahi lala njaa. Vile umetafuta Mungu kwa bidii, Bwana akupatie chakula ya kutosha. Hautawahi omba omba, hautawahi ng'ang'ana, hautawahi lia, hautawahi filisika. Bwana akupatie uzao wa tumbo lako katika hiyo nchi amekupa. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. There is nothing as bad kati mama amekosa maji kwa nyumba. Kuna kitu kibaya kama mama akose maji. Hata kama nyumba imekosa kila kitu, mama hawezi kosa nini? Maji. Hata kama nyumba imekosa kila kitu, mama haziwahi kosa kiberiti. Hata kama nyumba imekosa kila kitu, mama hawahi kosa chumvi. Haleluya. Kuna vitu ni rare sana. Ninaonanga hata mama ukitaka kwenda kuomba mwenzako unafikiria mara pili. Saidia kwa chumvi. Saidia kwa kiberiti. Na vitu wa mama unasikia hai awe. Maana kuna vitu ambazo ni lazima mama awe na. Na katika katiba ya Mungu kuna vitu yenye alikupangia. Kuwa na hizo vitu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili mbele. Sema Bwana Yesu, napokea baraka zangu za mjini, sitawahi wala kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Baraka zangu za mji napokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea vitu zako, pokea amani, pokea vitu, pokea chakula, pokea pesa, pokea kufanikiwa, pokea mashamba kwa neno la Bwana. Milango ikufungukie kwa jina la Yesu. Pokea vitu vikubwa. Wale wa promotion wacha mpokee. Milango iliyonyamaza mkapokee kwa jina la Yesu. Amesema tu utakavyoingia kwa hiyo nchi. Amen. Mstari wa 8 inasemaje?
Nchi ya mizeituni yenye mafuta. Unajua kuna kitu tamu kuliko asali? Eh? Unaona tu mtu anaita mtu akienda hata akikufa akioza anaenda moja at my sweet, my honey. Na umeacha asali. Wamesema mtu hata mimi sasa nikiitwa na mama yenu honey, si mimi hata wacha nikufe tuone kama atakula hiyo honey nikilala hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yamaanisha hivi, kuna kitu Mungu atakupatia. Unajua asali inaweza kaa miaka 100. Wewe unajua asali huwa haiharibiki. Ukiona asali umenunua na imekuwa haribika, umenunua supermarket, hiyo ni sukari. Tutakuonyesha penye wanaundiaka hapo chini River Road. Kuna shimo fulani unatokea tu hivi. Kwambia hii ni ile ya Pokot. Hapana, ni hao wameunda. Lakini asali kamili ya nyuki, kwanza upate ile ya shimo, ile nyuki inatoka kanga kwa kashimo, inaweza kaa century, miaka na miaka. So Mungu anasema nitakupatia vitu ambavyo haviwezi kuharibika. Yamaanisha kuna baraka zingine mnapatanga lakini zinafanya nini? Zinaharibika. Anasema nitakupatia vitu ambavyo, na kama kuna kitu kiwezi haribika zaidi ya vitu vyote ni nini? Asali. Wewe ni asali ya Mungu. Sema amina. Kuna watu hamjaitwa asali na watu. Sasa Mungu leo wewe ni asali ya, ndio unaona yeye atakuja kukuoa. Halo? Kuna watu hawakupenda, wanasema umekaa kama lori yenye imekatika center pole. Ni sawa. Hey, kuna matusi watu wako nayo. Lakini wewe ni asali ya nani? Wewe ni asali ya nani? Mtu anaweza kukutusi akwambie, lakini kumbuka wewe ni asali ya Mungu. Wewe ni maua ya nani? Amen. You are the lily of the valley that you are planted by God himself. I'm the lily of the valley, the bright and morning star. The lily of the valley, the bright and fairest of 10,000. I have trusted unto the Lord and he's so faithful. Amen. I want just to tell you, sometimes you feel that you are nobody. If you say that, you are killing yourself. You are the lily of the valley, that you are protected by God himself. Amen. Can you add another verse there? Verse 9. What does it say?
Nchi utakayokula mikate humo pasina shida, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake ya kukuke shaba.
Bwana Yesu. Nchi ambayo mawe yake ni nini? Ni chuma. Yaani kuna watu nyumba permanent. Mambo ya mchanga haitakuwa historia tena. Si umesikia milango yake ni tunda. Hiyo nyumba yenye uliboma hiyo. Sasa hutarutoka hapa unaenda, hiyo itakuwa jikoni ya nguruwe zako ama mbuzi ama kondoo, ndio zitakuwa zinalala pale. Bwana anasema hautajengea wasichana wangu, hamutaolewa tena, uenda atujengewe nyumba ya matope, unakanyaka matope. Mungu anasema milango itakuwa ya chuma. Kuna watu hapa mnaenda kujenga nyumba zenu na mtaweka milango ya nini? Ya chuma. Ukiamini neno la Bwana, hivyo ndivyo ili hivyo. Na tumesema maji inaosha, yaani Yesu atakuosha mpaka hiyo chuma utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kati watu wataenda kununua mabati hapa, mabati Royal Mills, hata wewe pia yako inapelekwa mpaka nyumba. Na iwe hivyo kwa neno la Bwana. Haleluya!
Watu hapa magari mtaendesha. Kwanza huyo mtu alisema ati atakununulia plot. Nasema mbingu isikie. Baba, ninatabiri yule mtu aliahidi mtoto wako hapa, tunamshika koo kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wanatuahidi vitu alafu na saa zingine nawaambianga hivi. Mtu akikuahidi anasema naweza kukununulia shamba Utawala. Juu wewe uko single bado hujapata mtu. Leta jina ya huyo mtu hapa. Kwa sababu unaona kama uleti una covenant, leta huyo mtu, pita hapa mbio, sema daddy uko hapa yeye. Kuna mtu amesema, mimi sijamwambia, anataka aninunulie nini? Baadaye niliahidiwa vitu ikaenda. Sasa kama useme, leta mtu tuambie Mungu, huyu mtu ameahidi mtoto wako na hii pesa iko hapa. You are single. By the way, nimekuja nikajiuliza swali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba watoto wangu yeyote hapa, siku yenye utasikia mtu amekufa, usiende kuharibu matanga ya wenyewe. Umeona kanisa ingine juzi matanga iliharibika kwa sababu huyo mtu alizaa akazaa. Sasa siku ya matanga ndio hao wamama wanaonekana. Naomba mtoto wangu wa Kisima, hautaenda kuharibu matanga ya mtu hapa. Usiwahi. Kwa kitu na mimi tuombe Mungu atupatie vitu. Ni mbaya sana. Imagine mtu amelala kwa sababu sasa ndio watu wanajitokezea. Sasa ikawa tena yani ndio unaona mtu akikuakiza plot kabla hata ulete mtoto, kuja tuombe plot inunuliwe, hata yeye kienda mbinguni plot uko nayo. Ndio usiende kuharibu mata mapema. Ndio hao watu wa kwenda kuharibu matanga ni ile hawakupiga hesabu yenye niko nawaambia saa hii. Juu sasa utaona umeachwa. Lazima mtu afanye kitu. Maitoto, umesikia hiyo? Anunue shamba. Akienda mbinguni, wewe unaenda pale kama mgeni mheshimiwa, pia umechapa macho yako ine. Basi yeye aende na wewe uko. Ukiona mtu anainua mkono mpaka kotini ni kwa sababu, na mimi naomba hakuna mtoto wangu hapa wa Kisima ataenda kwa matanga ya mtu kuharibu. Maana Mungu lazima akupee vitu zako hapo. Tutachokora mpaka mbingu ikubali. That's why maombi ya Ijumaa Rambeka lazima uonekane. Uonekane. Hata kama utatoka saa 6 ya usiku, we kuja hapa. Unatoka ukikuja, ukitoka hapa ni kuenda kazi. Na maji iko hapa ya kuoga. Maombi. Ama nyinyi mjawahi ona matanga ikiharibika? Na unaona saa hii itaharibika zaidi kwa sababu serikali hamjajua. Acha niwafungue macho. Unajua mimi sisi pastors tulianga sheria ya Kenya. Tangu tutingizwe tukaambiwa tuende shule tusome. Soma, si nimemaliza diploma, karibu ni graduate. Na saa hii nimekuambia tafuta zawadi yenye utanipea kwa sababu watu watapewa hapa vitu na watafanyia hapa. Iko hivi. Sheria inasema ukiwa urafiki na mtu, hata kama we kijana mwenye unatumianga mtu M-Pesa, hiyo kitu akipeleka kwa court, anasema huyu mtu ndiye analipanga nyumba, huyu mtu ndiye analipanga school fees ya watoto, huyo ni bibi yako. Sasa siku ya kuharibu matanga ndio hiyo, watu watatunga 100. Saa hii bora tu mlipie nyumba na ulipe nini? Hata usaidie tu. Wewe hapo unasabuliwa hiyo. Hata lunch. So wale mnakula vitu za watu, vijana kununulia watu, mkome. Mtu ajipange na ili Bwana atupatie vitu zetu kulingana na maandiko. Amen. Tuombee sana watoto wetu. Tuombee generation yetu. Kwanza tabia hiyo iko western sana.
Wakikuyu na Wakamba sioni. Hii maneno iko huko. Mtu tu unaona kwa matanga na anachomoka. Sasa anakuja kama watoto wameraruka yani. Hey. Hatutakuwa hivyo. Biblia inasema Mungu atatupatia kulingana na utajiri wetu. Hatutawahi fuata vitu za watu. Amen. Soma chapter 12 from verse 8. Na niombe tu alafu tuende nyumbani. Niende niombe Mungu tena nione vile ataniongoza. Huu mwaka kuna mtu hapa. Huu mwaka kuna mtu hapa tunaenda kucelebrate kitu ambaye si ya kawaida kwa hii kanisa.
Amen.
Narudia, huu mwaka, na sitaki nimwambie kwa sababu inaenda kuwa surprise. Hata yeye mwenyewe hataamini. Atasema ni majini, ni shetani, ni mapepo. Kwanza atakuwa ananiuliza, Apostle, ni ukweli? Nichukue ama niwache? Nichukue. Ni kweli ama? Na ninarudia, huu mwaka hautaisha. Wale ambao mmekaa hapa, kuna mtu Mungu anaenda kumtendea kitu na itamshtua. I saw it. Niliona hiyo kitu. Lakini nikaogopa hata mimi mwenyewe kusema, kwa sababu nikasema labda ikonge miss. Nasema unaona manabii wa uongo wako hapa juu. Kama anakaa huku chini atakuwa anaonyesha watu manabii wa uongo wako laini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mwaka huu ni wangu.
Mwaka huu ni wangu.
Nimebarikiwa ndani ya mji.
Nimebarikiwa ndani ya mji.
Sitalia kwa jina la Yesu.
Sitalia. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Kumbukumbu hiyo 12 verse 8.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu, wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu.
Sasa twende pole, rudi tu hiyo, anzia nyuma hiyo verse 8. Twende pole pole. Msikie tu. Unajua kuna watu hapa hajawahi andika mtu kazi. Wewe umeandikwa. Hii kitu lazima msikie hii kitu. Nanyi?
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana.
Asubuhi tulikuwa tunaongelea nini? Roho furaha. Unajua kuna watu hawajawahi furahi. Amka ni shida tu. Yaani unapiganga hesabu. Kwani mimi si niliwaambia siku moja mimi nilipiga hesabu nikajiuliza, umewahi kaa mpaka unasema kuzaliwa kwa hii boma? Ama ni mimi peke yangu? Hakuna mtu amewahi tamani kwa watu wengine baada ya kwenu kuwa na shida. Rambeka, hujawahi fikiria yako kama ungezaliwa kwa Moi huko, ama umewahi kwako na hiyo mawazo hata kwa njia tu ukitembea unatoka hapa hili unateremka? Umewahi kwako nayo? Mimi niliwahi. Nimesema kwa Mungu. Unaweza na siambie uambie watu penye unaishi. Unajua unielewe. Nimesema ambia Mungu penye unaishi. Usiambie watu. Watu waambie nyayo. Lakini ikifika kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa lazima mtaandika watu kwa maisha yenu. Si kuna watu waliwaajiri. Hata wewe utaandika watu. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Lazima utafurahi. Utaajiri watu. Na saa zingine jikasenge kidogo na kamia 2. Ita mama fua huyo, niliona ameweka muziki pale, nikipita hivi nikamwangalia kwa balcony, ameita mama fua, anasukuma. Hiyo ni dalili ya kuonyesha utaandika mtu. Usiogope. Ukiona 300 matunda, itia huyo mama, weka chini, weka stool. Yaani huko unafanya tisi. Yesu wekelea mguu aoshe. Halo? Umesikia wewe? Pana kuwa mchoyo sana. Sometimes once in a while 500 unapeana unakaa hapo. Ni tisi unafanya. Wanasema utaajiri watu.
Kama mimi mwanaume hivi naendaga saa zingine nyumbani naambia, hey, hii fence si ati sio shimo siwezi chimba. Natoa 800 nawaambia sasa chimba hapa, futa hii. Natembea kidogo na 800 kanaisha tu. Na hata saa hiyo kanaisha na sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Iko inakuonyesha dalili. Imeandikwa mtaajiri watu kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kulingana na neno la Bwana. Bwana afuatilie neno lake na atimize. Vijana mtaajiri watu kwa maboma zenu, mtaandika watu watawafanyia kazi. Haleluya! Na akasema Mlawi atafurahi. Yaani pastor wako akikuona. Haleluya. Si Mungu akubariki. Si wewe ni wa baraka. Si vitu vizuri zikufuate. Wanatafuta kazi iwafuate. Simama tu kwa miguu, nyosha mikono yako mbele. Na Mungu abariki mikono yako. Bwana akutende mema. Usiwahi ng'ang'ana. Usiwahi lemewa. Usiwahi ng'ang'ana. Kwa jina la Yesu. Kimbia tu hapa mbele niombe na wewe. Nitangaze baraka za Bwana katika jina la Yesu. Mikono yako ishike pesa. Natabiria mikono hii kwa jina la Yesu. Bwana akupatie vitu vizuri. Ubarikiwe ndani ya mji. In the name of Jesus. May the Lord supply for you. You will never lack. In the name of Jesus. The love of God, the favor of the God of Holy Ghost. May God create an avenue. Pesa ikutafute, pesa ikutafute kwa jina la Yesu. Katika mji huu wa utaandika watu. Oh my God, may the Lord open the heaven for you. Bwana afungue mbingu kwako katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema asante Bwana. Simama kwa miguu, tukuza Mungu. Bwana wewe ni mwaminifu. Ambia Bwana asante, maana utanipatia kulingana na utajiri wako. Mungu wa rehema, jina lako likaabudiwe. Baba ni asante. Inua mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Naombea watoto wako Bwana mchana wa leo. Bwana ukawatende mema, Bwana ukawapigania, ukawafungulie milango, Bwana ukatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri Bwana, anga ifunguke, maisha yabadilike ndani ya mji huu. Mikono hiyo Bwana washike vitu vizuri. Hamutawahi lemewa, hamutawahi kosa, hamutawahi kang'anywa, hamutawahi nyang'anywa, hamutawahi cheleweshwa. Vifike kwa wakati. Natabiri afya, natabiri uzima, natabiri kuinuliwa kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Yesu, hakuna.